إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، اتقوا الله وراقبوه في السر والعلانية، واعلموا أن من أعظم ما تبنى به المجتمعات وتشيد به أركان المحبة والوفاء وتدرأ به الفتن والعداوات الصداقة الصادقة التي تقوم عليها الإيمان، وتصان بالصدق وتروى بالإخلاص، وتثمر في القلوب سكينة وسلامة. Ndugu zangu Waislamu, jueni kwamba miongoni mwa mambo makubwa ambayo ndiyo msingi mkubwa wa kuunganisha mujtamaa na ndiyo msingi mkubwa wa watu kuwa na mapenzi baina yao na ndiyo msingi mkubwa wa kukata fitna na kuepusha uadui ni ule urafiki wa kweli, ambayo ndiyo maudhui ya khutba yetu ya leo, as-sadaqatu as-sadiqa, urafiki wa kweli, urafiki ambao umejengwa katika misingi ya imani, urafiki wenye kulindwa na msingi mkubwa wa ikhlas, na hatimaye urafiki unapojengwa kwa misingi hii inazalisha ndani yake utulivu wa moyo na usalama katika kila eneo. Ndugu zangu Waislamu, mazungumzo haya yanahusiana na mafungamano makubwa, lakini katika zama zetu hizi za maendeleo na utandawazi limekuwa jambo hili ni ghali, ni jambo ambalo linafaa kununuliwa na kuuzwa, bali ni jambo lililojengwa juu ya maslahi binafsi, wala si jambo ambalo limejengwa juu ya uchamungu. Ndugu zangu Waislamu, urafiki katika zama ambazo watu wengi wanakhiana, urafiki katika zama ambazo watu wengi wanapenda mali na nafsi zina uroho na uchoyo wa kupupia mali na kupenda dunia, tunauzungumzia urafiki ambao unatakiwa ndani yake uwe na msingi wa ukweli, ukweli uliokosekana katika zama ambazo watu wengi ni warongo. Ndugu zangu Waislamu, ukhuwatillah, ule udugu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoutaja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadith akiwazungumzia watu saba ambao yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh.
Watu saba ambao watafunikwa chini ya kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo hakuna kivuli zaidi ya kivuli chake Allah jalla wa ala. Wa'adda minhum rajulani tahabba fillah ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi. Akahesabu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika watu hao saba watakaofunikwa na kivuli siku ya Kiyama ni watu wawili ambao wamependana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wameungana pamoja na kuachana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hakika rafiki wa kweli ni msaidizi katika njia na mapito anayoyapita mtu, ima ya kidini au ya kidunia. Rafiki ana mchango mkubwa mno, lakini rafiki sanadun fi shidda, ni tegemezi katika shida na matatizo yanayompata mtu. Wa mir'atun fil ghafla, rafiki wa kweli anakuwa ni kioo wakati ambapo wewe umeghafilika. Wa kanzun la ya'rifu qimatuhu illa man iftaqadahu, lakini rafiki wa kweli ni hazina ya thamani mno ambaye hakuna anayejua thamani hiyo isipokuwa yule anayeikosa hazina hiyo. Yule anayekosa marafiki ndiye anayejua thamani ya marafiki. Yule mwenye marafiki warongo, matapeli, ndiye anayejua thamani ya kuwa na marafiki wa kweli waaminifu. Ndugu zangu Waislamu, sheria ya Kiislamu imeweka haki mbalimbali zinazofungamana na urafiki. Unapojenga urafiki na mtu, basi kuna mambo kadha ambayo yanakuwajibikia wewe kunako huo urafiki uliojenga na rafiki yako huyo. Sasa ni zipi hizo alama za urafiki katika mizani ya Kiislamu? Kabla ya kutaja hizo alama, tujue kwamba tarehe na historia yetu ya Kiislamu imehifadhi matukio mengi sana, na historia yetu ya Kiislamu haijapata kuandika historia iliyokuwa safi na udugu uliotakasika na mapenzi ya hali ya juu, isipokuwa yale mapenzi na udugu na urafiki uliokusanya baina ya viumbe wawili wa bora, ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni sayyidul khalq, ni bwana wa viumbe huyu, pamoja na rafiki yake kipenzi Abu Bakar Abdullah ibn Abi Quhafa radhiyallahu ta'ala anhu. Urafiki wa wawili hawa Uislamu umeutaja kuanzia kabla mtume hajapewa utume. Urafiki huu kuanzia zama hizo mtume hajapewa utume, ukakuwa na kuchanua urafiki wao huu ndani ya Uislamu, wakawa bado ni marafiki wakiwa ni Waislamu, bali urafiki wao ukaendelea mpaka wakagura pamoja hijra kutoka Makka kwenda Madina, wakakaa pamoja katika pango, wakavumilia shida na matatizo ya safari. Hawa ni marafiki wa kweli, akiwemo Mtume sallallahu alayhi wasallam na rafiki yake kipenzi Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Bakar ambaye ulipoteremka wahi kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba sasa Mtume amepewa utume rasmi, yeye ndiye wa kwanza kusimama na kuwaeleza watu juu ya utume wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fakana Abu Bakar awwalu man amana bihi min ar-rijal, akawa Abu Bakar ndiye wa kwanza kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam katika wanaume, tena akamwamini bila kurejesha neno wala bila kuwa na shaka yoyote dhidi ya utume wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Bali historia ya Kiislamu ikalinukuu neno la kihistoria alilolizungumza Abi Bakar radhiyallahu ta'ala anhu pale ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda katika safari yake ya Masjidul Aqsa, kisha akaenda safari yake na Mi'raj, al-Isra wal Mi'raj. Aliporudi katika asubuhi ile kuwaeleza watu, watu wakawa ni wenye kumkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpinga na kumkejeli na kumdharau kwamba ameleta jambo jipya, jambo kubwa, urongo mkubwa kuliko wote.
Abu Bakar radhiallahu anhu ikanukuliwa kalima yake alipofikishiwa habari kwamba Muhammad leo amekuja na mpya, anasema kwamba usiku kwa usiku mdogo tu ameenda mpaka Masjidul Aqsa, kisha akatoka hapo akaenda mpaka mbinguni, kisha akarudi akamalizia na usingizi wake. Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu akazungumza maneno mazuri sana, la in kana qala dhalika laqad sadaqa, ikiwa kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyazungumza hayo kwamba ameenda safari hii na akarudi ndani ya usiku mmoja, basi kwa hakika huyu mtume amezungumza ukweli. Akastahiki Abu Bakar radhiallahu anhu kuitwa as-Siddiq, kwamba yeye ni mkweli na ni rafiki kipenzi kabisa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyesuhubiana naye katika da'wa, aliyesuhubiana naye katika hijra, ambaye amesuhubiana na Mtume sallam mpaka katika vita. Bali Abu Bakar ni rafiki wa Mtume mpaka kwenye makaburi, kaburi la Mtume kisha kaburi la Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Na huu ndio urafiki wa ukweli. Na inatosha kuwa ni fahari kutajwa jina la Abu Bakar radhiyallahu anhu katika Qur'ani likioanishwa na kuunganishwa pamoja na jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu ambayo walikuwa wanahitajia msaada, wamejificha katika pango na maadui wanawatafuta. Allah anaeleza idhhuma fil ghar, pindi wao ili hao walipokuwa ndani ya pango. Idh yaqulu li sahibihi, pindi Mtume alipomwambia rafiki yake. Allah akauthibitisha urafiki wa Mtume wa Abu Bakar radhiallahu anhu. Idh yaqulu li sahibihi, pindi Mtume alipomwambia rafiki yake ambaye ni Abu Bakar, la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja nasi. Zingatia kalima sahibihi, idh yaqulu li sahibihi, pindi alipomwambia sahibi yake. Allah hakumtaja jina Abu Bakar, la, akamtaja kwa sifa yake, idh yaqulu li sahibihi. Ndugu zangu Waislamu, hii suhba na huu urafiki ametukhabarisha Allah subhanahu wa ta'ala fauqa sab'i samawat, kutoka mbingu saba huko juu. Tukakhabarishwa sisi kwamba Abu Bakar ni sahib, ni rafiki wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa fadhila za Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, ndiye wa kwanza aliyetoa mali yake yote fi sabilillah. Huyu bwana alitoa mali yake yote fi sabilillah, katika njia ya Allah subhana, ili mali ile ikasaidie dini. Leo sisi tunatoa mali zetu ili zikasaidie maasiya, lakini wenzetu walitoa mali zao kwa ajili ya kuisaidia dini. Na ndio maana Mtume sallam akimsifu Abu Bakar siku moja akisema, ma nafa'ani malun qattu, haijapata kuninufaisha mimi mali ya mtu yoyote. Ma nafa'ani malu Abi Bakrin, kama vile ilivyonufaisha mali ya Abi Bakar. Mali ya Abu Bakar imenufaisha mno. Fabaka Abu Bakr radhiyallahu anhu. Abu Bakar aliposikia maneno haya kutoka kwa Mtume akalia machozi mengi sana. Waqala, akamwambia Mtume, hal ana wa mali illa laka ya Rasul Allah, hivi ya Rasul Allah, si mimi pamoja na mali yangu vyote ni vyako? Mtume anamsifu, anamwambia kwamba sijawahi kutumia mali zaidi ya nilivyoitumia mali ya Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu. Abu Bakar anamthibitishia Mtume, anamwambia ya Rasulullah, mimi mwenyewe na hii mali niliyokuwa nayo vyote ni vyako, vitumike katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni masahaba wa Mtume, walikuwa tayari kutoa mali zao na nafsi zao kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, huu ndio urafiki ambao ulitukuzwa katika msingi wa iman, urafiki ambao haukujengwa kwa maslahi yoyote, na urafiki ambao haukudhoofishwa kwa fitna yoyote. Huu ni urafiki wa kweli ndugu zangu Waislamu. Na hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopatwa na maradhi yake ya mwisho, aliwaambia masahaba, murru Aba Bakrin falyusalli binnas, muamrisheni Abu Bakr, mpitisheni Abu Bakr mbele awaswalishe watu.
Akamtanguliza Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu akiwa ni imamu, akiwa mwenyewe yuko hai. Abu Bakar kibla cha mtume alikuwa akipiti mtu yoyote ikiwa mwenyewe yuko hai mwenye utume wake. Lakini Abu Bakar amewahi kupita akawaswalisha Waislamu na mtume yuko hai radhiyallahu ta'ala anhu. Na ndiyo maana wanawachuoni wanasema pale mtume alikuwa anamtengeneza Abu Bakar na kumwandaa kwa ajili ya kupokea ukhalifa baada yake, na ndio maana akimpitisha mbele katika maradhi yake ya mauti, kwa sababu alipokufariki Mtume sallam, Abu Bakar ndiye aliyekuwa mtu aliyethibiti zaidi. Alithibiti thabati iliyokuwa kubwa mno ya kiimani na akawa mkweli. Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, Mtume sallam amefariki, wengine hawaamini. Umar anasema pale anayesema kwamba Muhammad amekufa nitamalizana naye mimi. Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu anawatangazia watu kwa kujiamini kabisa, man kana minkum ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana minkum ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Yeyote kati yenu aliokuwa akimwabudu Muhammad ajue kwamba Muhammad amekwisha kufariki, ameshakufa. Na yeyote aliyokuwa akimwabudu Allah ajue kwamba Allah yuko hai na hafi milele. Kisha akaisoma kauli ya Allah, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum. Hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume wa Allah, mtume ambaye wamepita kabla yake mitume wengi. Hivi mtume huyu akifariki dunia au akauawa, ndiyo mtarudi nyuma ya visigino vyenu mkaiacha dini kwa kuwa mtume amekufa? Haitakiwi kuiacha dini, dini bado inaendelea na Allah subhanahu wa ta'ala bado yupo. Akawa Abu Bakar radhiallahu anhu ndiye khalifa wa kwanza aliyeurithi ukhalifa na uongozi baada ya kufariki mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa ni kipenzi wa mtume tangu mtume akiwa hai mpaka mtume anafariki. Abu Bakar anazikwa jirani pembezoni mwa kaburi la mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Huu ndio urafiki sasa alotufundisha mtume sallallahu alayhi wasallam, urafiki ambao mwanzo kabisa unajengwa na msingi wa imani, urafiki ambao umepambwa na msingi wa ukweli, msingi wa uaminifu na uadilifu, urafiki wa kufa kuzikana. Huu ndio urafiki wa kweli ndugu zangu Waislamu. Na mtu atakwenda kufufuliwa siku ya kiyama pamoja na yule mwenye kumpenda, kama alivyosema Mtume, almar'u ma'a man ahabba, mtu atafufuliwa pamoja na yule anayempenda. Sasa kuna watu hapa wanapenda vitu vya ajabu kabisa. Yaani kila mtu ukimuuliza kipi unachokipenda, basi utasikia comments za ajabu kabisa kwa watu. Kuna watu wanapenda ulevi, kuna watu wanapenda uzinifu, kuna mtu anapenda kula tu, kuna mtu, kila mmoja ana kila anachokipenda. Utafufuliwa siku ya kiyama kwa kile ambacho unakipenda. Oh, chunga ni kipi unachotakiwa kukipenda na kukipatia mapenzi makubwa ya dhati kuliko kitu kingine chochote. Ndugu zangu Waislamu, tukimzungumza rafiki, tunakizungumza kioo ambacho unakuwa unajiona kupitia yeye. Tunamzungumza yule mshirika katika umri wako, sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza kwamba almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu yupo katika dini na mila na tabia za rafiki yake, basi atizame na aangalie mmoja wenu ni nani wa kumfanya rafiki. Si kila mtu anafaa kumfanya rafiki, si kila mtu. Unatakiwa uchunge ni nani wa kumfanya rafiki, ili akitajwa yule rafiki yako watu wote watajua kwamba wewe ni mtu aina gani. Na hivi ndivyo mambo yalivyo. Kwa hivyo watu huenda wakakuangalia, wakamwangalia rafiki yako wakakujua wewe namna ulivyo. Ikiwa rafiki yako ni tapeli, ni mzinifu, ni mwizi, basi na wewe unajulikana kwa sifa hiyo hiyo. Ndugu zangu Waislamu, sio kila aliye karibu na wewe kimwili kwamba huyo ndiye rafiki yako, la. Wala sio kila mwenye kucheka pamoja nawe kwamba huyo ndiyo rafiki yako, la. Bali sahibu, bali rafiki wa kweli, man idha dhakarta Allah a'anak wa idha nasita dhakkarak wa idha zalta satara wa idha ihtajta hadara. Rafiki wa kweli ni yule ambaye Unapomkumbuka Allah anakusaidia katika kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Unapomsahau Allah pia anakusaidia kwamba ndugu yangu, hapa leo ni siku ya Jumatatu, leo ni siku ya Alhamisi, funga kwa ajili ya Allah. Ndugu yangu, huu ni wakati wa swala. Ndugu yangu, kuna mahali kuna sadaka, twende tukatoe. Huyu ndio rafiki wa kweli, anakukumbusha kuhusu Mola wako wakati ambapo wewe umeghafilika. Rafiki wa kweli ni yule ambaye anakustiri pale unapokosea. Ukikosea anakustiri. Sasa kimekuwa ni kitendo cha kinyume hivi sasa. Wallahi watu wanasengenyana ni ajabu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tuna madhambi mengi sana ya kusengenyana. Na rafiki tena wa dhati, lakini ukienda ukisikia vile rafiki yako anakuongelea kwa mtu, utastaajabu, utavunja urafiki naye siku hiyo. Watu wanasengenyana vibaya mno. Na hili ni kosa kubwa ndugu zangu Waislamu. Hakuna urafiki wa kweli katika zama hizi. Mpaka mtu ashangae, huyu bwana kweli ni rafiki yake huyu, mbona anamzungumza hivi? Rafiki yako wa kweli kabisa ni yule ambaye ukiteleza anakustiri, anaficha aibu zako. Rafiki yako wa kweli ni yule ambaye unapomuhitajia wakati umepatwa na dharura, ndiye wa kwanza kabisa kukusaidia. Huyo ndio rafiki wa kweli. Allah subhanahu wa ta'ala akielezea hatari ya kuwa na rafiki mbaya, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Siku ya kiyama watu watakwenda kujuta, watakwenda kuuma vidole siku ya kiyama. Watu siku hiyo watakwenda kujuta majuto ambayo hayatowafaa kitu. Watatamani laiti wasingeliwafanya watu waovu kuwa ni marafiki zao, lakini kutamani huko hakuwafai kitu siku hiyo. Wanajuta, wanasema marafiki zetu hawa walitupoteza sisi kunako utajo wa Allah. Baada ya haki kunifikia, rafiki yangu mimi akanizuia nisiifuate haki, leo unajuta. Majuto hayo ni mjukuu, hayafai kitu siku hiyo. Wapo marafiki wa hivi, anakuzuia kabisa kwamba katika jambo hili bwana usilifanye, twende huku. Kwa hiyo wakaunga watu urafiki kwa sababu wanakula mogokaa pamoja katika maskani mmoja. Wakaunga watu urafiki kwa sababu wanakwenda kunywa pombe kwenye baa au kwenye sehemu moja. Wakaunga watu urafiki kwa sababu viwanja vyao wanavoruka kwenye uzinifu na utongozaji ni vimoja. Wakawa watu waona ni marafiki kabisa, kumbe wana mipango yao. Ni watu ambao wana waganga wao huko. Wakipatwa na matatizo wanakwenda kwa waganga wao huko, na mtu anamshauri rafiki yake, bwana mimi mwenzako bwana huwa naenda kujilinda bwana. Nikipatwa na matatizo kuna mahali kuna wataalamu unaenda, usiketi hivi hivi bwana. Huyo anachukulia wanaingizwa katika shirki. Wangapi watu ambao hata walikuwa hawana fikra za kishirikina, lakini wameingizwa katika shirki kwa sababu ya marafiki wabaya. Wameingizwa katika wizi kwa sababu ya marafiki wabaya. Wameingizwa katika uzinzi kwa sababu ya marafiki wabaya. Ni wangapi? Ni wengi na idadi haitajiki. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, thumma as-salatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Ayuha an-nasu ibadallah, fakhtar linafsika akhan yu'inuka ala al-haqq la yajurruka ila al-batil, صديقا يرى فيك الجمال فيذكرك به ويبصر فيك النقص فيستره ويصلحه، لا من يزين لك العيب ويخفي عنك عثرة الطريق. Jichagulie nafsi yako kaka na ndugu ambaye atakusaidia katika kuifuata haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala usimchague rafiki atakayekuvuta na kukupeleka katika batil, rafiki ambaye ataona mapungufu yako atakustiri na kukufunikia na kukurekebishia, Sio rafiki ambaye atakupambia makosa, unafanya makosa lakini anakupamba na anakupaka mafuta. Rafiki ambaye hayuko tayari kuficha aibu zako na dhiki zako na tabu zako. Ndugu zangu Waislamu, ama haki za huyo rafiki wa kweli ni katika ukamilifu na uadilifu wa dini yetu ya Kiislamu, na ni haki ambazo zimetajwa na wanawachuoni wa kisheria. Miongoni mwa haki hizo, haki ya kwanza, as-sidqu ma'ahu, ni kuwa mkweli kwa rafiki yako. Kwa maana antakuna lahu mir'atun, uwe kwa rafiki yako wewe ni kioo. Tumesema almu'minu mir'atul mu'min, mu'min ni kioo cha mu'min mwingine, mu'min ni kioo cha mu'min mwingine. Kwa maana kwamba unamuona mwenzako ana matatizo, ana tabu, ana dhiki, au ameteleza, amekosea, unakuwa wewe ni kioo cha kumuonyesha na ule uhalisia. Usimfiche wala usimpambe. Mwambie, bwana, ndugu yangu, hili unalolifanya ni kosa. Ajabu yetu sisi, unamuona rafiki yako anafanya kosa, alafu badala ya kumwambia unakwenda kumsengenya kule kando kwamba yule bwana ana kadha kadha kadha. Kumbe wewe ulikuwa una uwezo wa kumtafuta, mkazungumza mazungumzo mazuri, mkaelewana bila kuifichua aibu yake. Faman satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Ukimsitiri muislamu mwenzako, Allah atakustiri. Kwa hivyo kabla hujakwenda kutoa ile aibu yake na siri yake, hebu jaribu kumfuata yeye mwenyewe kwanza, ili yale madhaifu yake yasijulikane na mtu mwingine. Mfuate yeye mwenyewe, muelezee, ili upate kumstiri ndugu yako Muislamu. Sasa watu wakishajua mapungufu yake, alafu wewe ndio umepata nini? Ndugu zangu Waislamu, ukweli katika urafiki ndilo jambo ambalo linatakiwa, na urafiki hauwezi kudumu pasi na ukweli. Mkiwa na ukweli, basi urafiki wenu ndio utadumu. Na wanasema wanawachuoni, katika vitu vinaulinda ukweli, wa alla tatluba makana afdala minhu. Ukiwa na rafiki yako usijikweze wala usitafute cheo cha juu kuliko rafiki yako. Ukiwa na rafiki yako usijione kwamba wewe ni wa thamani zaidi au ni bora zaidi kuliko yeye. La, jiweke katika level kwamba wewe na yeye nyote mko sawa. Asema Abu Iyas rahimahullahu ta'ala, idha istahaba ar-rajulani, wanapojenga urafiki watu wawili, fataqaddama ahaduhuma sahibahu faqad asaa as-suhba, alafu mmoja akajitanguliza dhidi ya mwingine, akajifanya yeye ndio mkubwa kwenye ule urafiki, lakini yeye ndiye bwana mkubwa, ndiye anahitajiwa kuheshimiwa zaidi. Basi anasema Abu Iyas, hapa utakuwa umeukosea ule urafiki, urafiki utakuwa umeukosea. Jiweke level moja na yule ndugu yako Muislamu uliyejenga naye urafiki kwa ajili ya Allah, bila kujikweza wala bila ya kujitukuza. Ya pili, tukimalizia, ni nyingi lakini tutataja baadhi. Ya pili, an tahfadhahu fi ghaibati, uweze kumuhifadhi na kumlinda rafiki yako wakati anapokuwa hayupo. Kwa maana fala tadhkuruhu bisu, usimtaje rafiki yako kwa ubaya, usimtaje rafiki yako kwa ubaya hata siku moja. Ifikie mahali umtetee ndugu yako. Bal tughliqu baba alghiba, ufunge ule mlango wa ghiba, mlango wa usengenyi, kusengenya, ufunge kabisa. Usimsengenye rafiki yako wala usidhihirishe mapungufu yake, bali unatakiwa kumwepushia na kumzuia dhidi ya mambo yote mabaya yanayomwandama. Na ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man radda an irdi akhihi radda Allahu an wajhihi an-nara yawm al-qiyamah. Mtume sallallahu alayhi wasallam, yoyote mwenye kuilinda heshima ya ndugu yake Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala atamkinga uso wake kutokamana na moto siku ya Kiyama. Linda heshima ya ndugu yako Muislamu. Ifikie mahali rafiki yako akitajwa kwa ubaya huko, na wewe uko tayari kumtetea. Sio kumtetea kwa madhambi, kwa mabaya, unamtetea kwa ukweli kwamba yule bwana, mimi nazungumza ukweli, hayuko hivi, umemdhania vibaya, yuko hivi na hivi na hivi. Lakini subhanallah, lau rafiki yako atafatwa aulizwe kuhusu wewe, yatakayotoka hapo ni maneno ya kustaajabisha. Na watu wengi huchukua siri za watu na kupata kuwadhuru watu kupitia watu wao wa karibu, kwa sababu kupitia mtu wa karibu ndo utamjua njia za yule mtu anazopitia na mambo yake anayoyafanya. Mtu anaweza kudhurika na kupata matatizo zaidi kwa sababu siri zake zote unazo wewe.
Kwa hiyo lazima watu wakitaka information kutoka kwako watakufuata wewe. Chunga sana ndugu yangu Muislamu, usiuharibu urafiki huu. Lazima umuhifadhi ndugu yako Muislamu anapokuwa yupo mbali na wewe. Lakini la mwisho ni kumnasihi ndugu yako Muislamu anapopotea. Lakini watakif ma'ahu idha dhalla, usimame pamoja naye anapodhalilika na kufedheheka. Ndugu yako Muislamu, rafiki yako amepatwa na shida, amepata na dhiki, simama pamoja naye. Lakini wataghfira lahu idha zalla, umsamehe pale anapokosea. Usiangalie yale makosa, angalia yale mazuri na mengi na mbali mlikotoka. Lile moja likosa usilihesabu, usiliangalie lile. Na ndivyo alivyosema Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu kwamba shartu as-suhba iqalatu al-athra wa musamahatu al-ishra wal muwasatu fil usra. Sharti la urafiki ni kuweza kusameheana makosa, lakini na kuweza kusimama pamoja katika dhiki na tabu na matatizo yanayopata mtu. Lakini wakabuli al-a'dhar, na kukubali udhuru kutoka kwa rafiki yako. Kubali udhuru wake, kubali udhuru kutoka kwake. Na ndivyo alivyosema Abdullah ibn al-Mubarak, al-mu'minu yatlubu al-ma'adhir wal-munafiqu yatlubu al-atharat. Mu'min siku zote huwa anatafuta udhuru. Kifanya jambo, rafiki yako amekufanyia hivi, amekufanyia jambo, amekukwaza, mpatie udhuru, mpatie udhuru. Huenda kuna jambo limemfanya ndio akanijibu hivi, huenda kuna kadha kadha ndio ikawa hivi. Mpatie udhuru, kwa sababu mu'min siku zote huwa anatafuta udhuru, lakini munafiq huwa yatlubu al-atharat, anatafuta makosa. Ndugu zangu, mambo ni mengi mno ya kuzungumza, lakini muda hautoshi. Tutakuja tuendelee inshallah katika juma inayofuata. Lakini tujue kwamba urafiki wa kweli ni ule urafiki uliojengwa katika misingi ya imani, misingi ya ukweli. Huu ndio urafiki utakaodumu, urafiki wa kufa kuzikana, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na rafiki yake Abu Bakar. Nasallallahu ta'ala bimannihi wa karamihi أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه، وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا اللهم من الراشدين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.